Katika mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuimarisha mazingira bora ya kujifunza kote nchini yenye shabaha ya kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani na kufikia wanafunzi wa wastani 45 kwa kila darasa. Lakini pia kuhakikisha nafasi za kutosha ili skuli ziweze kuendeshwa kwa mtindo wa shifti moja, yani mkondo mmoja wa asubuhi tu badala ya ilivyo sasa hivi kwamba tuna mikondo miwili asubuhi na mchana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa skuli hii ulianza rasmi mwezi Mei mwaka huu 2023 na kwa sasa umeshafikia asilimia 60 na unatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwaka ujao mwaka 2024. Skuli hii inajengwa na kampuni ya Mwinyi Building Contractors na inasimamiwa na ZBA, wakala wa majengo Zanzibar. Jumla ya fedha za serikali za Tanzania shilingi bilioni 4 na milioni 600 zitatumika katika ujenzi huu mpaka kukamilika kwake kwa mujibu wa mkataba. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii ya msingi ni ya ghorofa mbili, yani G+2, itakayokuwa na madarasa 29, vyoo 25, ofisi nne za walimu, ukumbi wa mitihani mmoja, maabara moja, chumba cha tehama na maktaba moja. Baada ya kumalizika kwake tunategemea itaimarisha ubora wa elimu kwa watoto wetu wa Zanzibar kwa kuweka mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunza na hatimaye kuweza kuongeza ufaulu katika eneo hili la Mwambe. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa skuli hii ya msingi ya Mwambe umetokana na changamoto za msongamano wa watoto katika madarasa na kulazimika kuingia shifti mbili, jambo ambalo nimeshazungumza. Jambo hili linapelekea wanafunzi kutopata muda wa kutosha kumaliza mtaala uliokusudiwa. Kijiji cha Mwambe kina jumla ya skuli tatu za msingi ambazo zina jumla ya wanafunzi wa maandalizi na msingi 4658 na jumla ya vyumba 61 vya kusomea. Lengo la serikali ni kuongeza zaidi majengo haya ya skuli ili kuwa na madarasa mengi zaidi na kufikisha lile lengo la kuwa na wanafunzi 45 kwa darasa moja na pia kuondosha double shift. Aidha, kwa kuwa wanafunzi wanaomaliza skuli hizi za msingi watahitaji kuingia sekondari kwa mujibu wa sera yetu ya elimu inavyoeleza kuwa elimu ya lazima inaishia kidato cha nne. Serikali itaendeleza majengo haya ili wanafunzi wote wa maeneo haya waweze kuingia sekondari katika maeneo haya haya ya karibu ya makazi yao.